Changamsha kijiwe.
Isikupe wasiwasi. Kama hizo hesabu angekuwa anapiga sasa hivi Fadlu, tungekuwa na mjadala mmoja mkubwa sana.
Au tungeshtuka.
Mjadala ungekuwa mkubwa sana, lakini kwa Ahmed Ally ni kawaida, na hii sio mara yake ya kwanza kufanya hivi, na anajua exact anachokifanya pia. Anajua. Mi sina shaka kabisa na anachokifanya, na actually napenda tu aendelee kufanya, kwa sababu kwa nini yani ufanye sehemu yani iwe kimya mno? Anachangamsha. Kama hapo saizi anatengeneza mada kwa watu. Ndio kazi yake. Huyu ni ujue tunasahau ni Ahmed ni mwanahabari. Kwa anajua exact nini anachokifanya. Kwa kama sasa hivi hapo anatengeneza mijadala kwa manufaa ya Simba. Watu saizi hapo anajua ataanza kujadiliana kwenye Instagram, kwenye magrupu ya WhatsApp nini. And then nani anayefaidika? Maana yake Simba anakuwa kwenye midomo ya watu. Kwa ndo moja ya kazi yake hiyo. Yaani akianza pale sasa hivi kudaiwa na CEO wa timu kwamba ehe, hebu tuambie umefikia wapi katika kuing'arisha zaidi brand ya Simba na kuifanya Simba zaidi iwe inazungumziwa. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu. Lakini kama hizi hesabu labda angekuwa anazipiga Fadlu kwamba anasema wale Bravos tunachukua 6, yule Constantine tunapiga huku, hapo sasa ndio ingekuwa a hot topic. Kwamba ni kocha tayari kashajihakikishia, which means chochote kitachotokea anakuwa accountable. Lakini sasa hivi kikitokea tofauti na hapo, nani atakayemdai Ahmed Ally? Yeye anacheza, yeye anafundisha. Sasa yani jibu la kutokea hapo analo tena rahisi mno tu, anatoka vizuri tu kama matokeo yakiwa tofauti. Lakini in reality mwenyewe anajua that's football, kwa sababu kwa mfano ungemuuliza siku moja kabla ya Ijumaa iliyopita, labda ungemuuliza Alhamis kwamba mna uhakika mnaenda kuwapiga Coast, si ajabu angekwambia bwana Coast tunawapiga kwa hivyo vya habari. And then mmeona mechi ilivyokuwa 2-2. Katika mechi tena mtu anaongoza 2-0, ujue kiuhalisia unajua huyu anarudi kutoka mapumziko, kuna la tatu na la nne, lakini wameangusha alama. Ndio football jinsi ilivyo. Na hata msimu uliopita wakati grupu lilivyotoka, ASEC, Simba, Wydad ya Jwaneng, yani kila mtu alikuwa anajua kuna alama 6 ambazo kwa kila mtu anaenda kuzipata kwa Jwaneng. Huyo huyo akaenda kuchukua alama 3 kwa Wydad Casablanca. Kwa yani football kuna muda inaweza ikakuhumble vizuri tu, afu ukashangaa yani kwamba sehemu ambayo wewe unaamini hapa unapiga ndipo ambapo unaangusha alama. Na group stage ni tofauti kabisa na ligi, kwamba kuna mechi zako kama 30 hivi au 38 ama 20 ngapi, kwa inategemea na nchi yenyewe, labda katika ligi kuna timu ngapi. Lakini katika group stage unajua kabisa ni nyumbani na ugenini tu, mechi zako 6, jinsi gani unavyozicheza. Kwa watu wanacheza zaidi na mikakati kwenye group stage. Strategy yako iko vipi, unafanyaje kwamba nyumbani utafanya vipi, ugenini utafanya vipi. Unaweza ukaenda kukutana na timu ambayo wanavyocheza kwenye ligi expansive football, yani muda wote wanatiririka tu kwenda mbele, and then unaenda kukutana nao kwenye group stage, unakuta anakupakia bonge la basi, afu anacheza kwenye counter. Unashangaa mbona nilivyoangalia tape zake huku kwenye ligi anavyocheza, alafu ghafla umekuja kwenye mechi ya group stage anakuja kukupa kitu kingine tofauti kabisa na unaangusha alama. Kwa hiyo mi huwa ninaheshimu sana hizi cup competition. Ligi ujue mtu anajua kabisa kwamba kuna mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 30. Kwa anajua jinsi gani ya kuzicheza hizo mechi, lakini kwenye cup competition watu wanakuja na mikakati tofauti kabisa. Kwa kile ambacho ulikuwa unakitegemea, pengine unaangalia fomu ya timu. Si kama wale waliochezaga na Yanga nusu finali kombe la Confederation Maroon, kwani kwenye ligi walikuwaje?
Marumo
Si dhofu bin Ali
chini ya
Walishuka kabisa.
walishuka kabisa, lakini si walicheza mpaka nusu finali.
Walikuwa wanakaza.
Na ulikuwa unaona kwenye yale mashindano jinsi gani wanavyobutua watu yani. Sio tu wanashinda moja, anampa mtu 3 4 fresh tu.
walimtoa hadi Pyramid.
Alimtoa mpaka Pyramids. Kwa alikuwa tu na mikakati yake bwana, huku mimi kuna namna ya kucheza kwenye ligi kule, akienda anapasuliwa tu vizuri. Kwa hiyo hizi mechi kwangu mimi mpaka nione watu uwanjani jinsi gani wanavyozi approach.
Hizi mechi sawa bana, hii ni Sports Arena na bado tunaangalia, unasemaje bana? Naona
Mi sina wasiwasi na Simba kwenye hatua kama hizi.
wao unawapa nafasi ya kusonga mbele kabisa kwenda robo finali.
Of course, yeah, on paper naiona nafasi ya Simba kufuzu hatua ya makundi kwa ajili ya uzoefu wao na kwa benchi la ufundi waliokuwepo nalo.
Ndio.
Wasiwasi wangu kiasi fulani unabaki kwa wachezaji, lakini naamini wana kocha ambaye anajua vizuri kuhandle michezo ya namna hii. Angalia jinsi ambavyo amedeal na Al Ahli Tripoli. Mechi ya kwanza ameenda kupaki basi vizuri sana, ameiset ile timu ikawa inazuia vizuri sana, wamefunga njia zote. Kilichobaki jukumu la wachezaji ilikuwa ni kutumia counter attack kuwamaliza Tripoli kule kule kwao. Lakini kwenye nyakati ambazo wachezaji wa Simba walikuwa wanapata nafasi ya kuwashambulia Tripoli kwa counter attack, wachezaji walikuwa sio wafanisi vya kutosha. Kwa hiyo mwalimu alifanya kazi yake vizuri, lakini wachezaji hawakumalizia ile kazi ya mwalimu vizuri.
Yeah.
Lakini rejea mechi ya nyumbani, Simba tayari kulikuwa kuna pressure ambayo ilikuwepo kwake kwa ajili mechi ya kwanza ilimalizika 0-0. Ni matokeo mazuri kwa mtu ambaye alikuwa nyumbani kwa ajili hajaruhusu goli la ugenini. Wewe ambaye umekuja sasa kucheza mechi ya pili ya ugenini unakuwa na attention ukijua ikitokea muda wowote Tripoli wanapata goli kama ilivyotokea, pressure inarudi inakuwa kwako. Lakini bado wachezaji wa Simba wakaweza wakatoka kwenye hiyo pressure. Walitokaje kwenye hiyo pressure? Ni kutokana na jitihada zao. Walifunga goli ambalo lilitokana na set play. Na wachezaji wa Simba kwenye mazingira kama hayo wamekuwa wapambanaji kweli kweli. Kwa hiyo hata wanavyokuja kwenye hatua hii ya makundi, siwezi kuwa na mashaka nao sana kwa ajili najua wameshacheza sana stage kama hizi, then wana coach ambaye sio kwa muda mrefu, lakini at least kwa huu muda mchache ametuonyesha kwamba anajua vizuri namna ya kuhandle hii michezo michache michache, kwamba kacheze ugenini hivi, rudi nyumbani ucheze hivi. Kwa hiyo sina mashaka na benchi lao la ufundi, sina mashaka na jitihada za wachezaji wao, na wachezaji ambao ni wapambanaji sana. Lakini shaka yangu ipo kidogo tu kwamba ninavyoiangalia Simba, aina ya uchezaji wao bado inaonekana kuna sehemu kuna hitilafu, licha ya kwamba michezo mingi ya ligi wameshinda, na hususan sio kwenye kuzuia sana, lakini kwenye kushambulia bado inaonekana wachezaji wengi hawajaingia kwenye system vizuri, bado hawajatoa zile performance zao za hali ya juu. Mfano mzuri nafikiri ni washambuliaji wao wa pembeni, Kibu na Mutale. Ama of course akiingia Barua kuna muda anakupa moments, lakini ile general playing yake bado kidogo inaonekana kuna sehemu inapelea. Lakini wale washambuliaji wa pembeni, wale wawili wa pembeni ambao wanapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, wakiingia kwenye system vizuri, wakijua kutake responsibility zao vizuri, mimi naamini Simba wana timu ambayo inaweza ikaleta ushindani sana kwenye hii michuano, kwa ajili wana uwezo mzuri wa kuzuia. Kilichobaki kwao ni kuleta balance vizuri. Wakishazuia vizuri, namna gani ambavyo wanaweza waka-attack vizuri. Sio tu of course ukiangalia idadi ya magoli ambayo wameyafunga ni nzuri, lakini bado unataka ile general playing yao, flowing yao wakiwa na mpira iwe nzuri zaidi, wachezaji wote wahusike kwenye mchezo vizuri. Magoli mengi yanaonekana ni kama saa nyingine yanatokana na uwezo wa mchezaji binafsi binafsi. Kuna muda utamuona Ahoua na Ateba wana combine au goli zinatoka kwenye set play, lakini bado hakuna ile settled play ambayo ni nzuri. Kwa hiyo naamini hawa washambuliaji wawili pia wao wa pembeni wakiingia kwenye game vizuri, wakiingia kwenye ile flow vizuri pindi ambapo timu inashambulia, naamini Simba wana timu ambayo wanaweza wakaleta ushindani sana kwenye michuano ya shirikisho.
Haya.